Haraka nilikuwa naangalia kwamba besi anaimba nani, bado sijaelewa. Naendelea kufanya utafiti, nitajua tu. Sawa, tutawajua tu. Ngoja tuendelee kuchunguza, tutaelewa. Mungu awabariki sana jamani. Na ndugu zetu kutokea Tarime, Mungu awabariki sana. Tuwape haki yenu kabisa, sio Tarime tu, ni Nyamongo. Matajiri wa nchi hii wanatokea huko. Mungu awabariki sana. Je, tuna ndugu zetu kutokea madhehebu mengine ambao wamekuja kusali nasi? Umetoka Lutheran, Pentecost, Assemblies of God, Roman Catholic, Islam, umekuja kusali nasi huko hapa leo. Nyosha mkono maana nina zawadi kwa ajili yako. Asante sana. Wako hapo, wako hapo wengi kabisa. Mungu awabariki sana. Vile vitabu viko wapi tuwapatie marafiki zetu hawa jamani? Vile vitabu viko wapi? Asante sana. Mnaweza mkawasaidia wakati huo. Ukinyosha mkono inakuwa rahisi zaidi kwa wazee kukuona ili waweze kukuhudumia. Na unaona jinsi ulivyo mgeni wa heshima, wanaogawa vitabu ni wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa na wachungaji daraja lao ni moja. Kwa hiyo wewe ni mgeni wetu wa heshima, nyosha mkono. Kuna watu wengi mpaka kule nyuma, wengi kabisa. Kama tukiona wazee wetu hawatoshi, tuongeze idadi, maana naona kuna watu wengi kule pembezoni kule, wengi kabisa. Mungu aweze kuwabariki sana. Bwana awabariki sana. Wazee tusaidiane nyuma kabisa kule kwenye hema, pia kuna watu wamenyosha mikono wengi, wako upande ule, wengi sana. Tupeleke zawadi hizo hapo. Mungu awabariki sana kwa ajili ya kuja hapa, na kesho tutaendelea na zoezi hili la kugawa vitabu. Siku ya Alhamis tutakuwa na changizo maalum kwa ajili ya vitabu, kama nitakuwa sijakosea, changizo maalum. Lakini pia niseme hili kwa sababu kambi letu hili ni kambi ambayo limejaa mambo ya kiroho, vipindi mbalimbali vya kutuinua na maombi mengi. Tutakuwa na programu maalum ya kuwaombea wenzetu ambao walirudi nyuma kiimani. Hatujui kwa sababu gani, changamoto walizozipitia, makwazo ya kanisa, kuanguka mahala fulani, tuwaombee. Sasa tufanye zoezi moja. Kila mmoja aandike kwenye karatasi watu wake ambao wanasema hawa wanahitaji waombewe ili waweze kurejea kwa Kristo. Kwa utaandika majina yao, utauweka kwenye boksi letu la maombi. Inawezekana kesho au leo wakati watu wakitoka, sio sasa hivi hapana. Watu wakitoka wakati ule, leta weka hapo. Kesho tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya ndugu zetu. Niongezee cha pili katika hilo. Ni wale ambao wamerudi nyuma, lakini pia tuna ndugu zetu ambao wanapitia changamoto ya urahibu. Urahibu kwa aina zake. Inaweza kuwa ni pombe, bangi, madawa kulevya kwa aina zake, ni ndugu yako. Wale watu hawezi kuwa na ile akili ya haraka ya kusema nitafute nguvu ya Mungu kunifungua. Tuandike majina yao, tulete hapa. Aweza kuwa mtoto wako, rafiki yako, leta, tutaomba kwa ajili yao kesho. Haleluya. Mungu awabariki. Wale ndugu zetu ambao tunatoa zawadi, sijui kama wamepata wote au kuna wengine ambao wamesalia kidogo. Bado kuna wengine wamesalia kidogo. Haya, vikiisha tutanunua vingine. Bado tunavyo vya kutosha nafikiri kwa sasa. Kwa hiyo kama vikiisha mtampa mchungaji signal, atajua cha kufanya hapo. Naomba watu wote tusimame. Bwana ninakuhitaji, ni mpofu maskini, unishike mkononi, kwako napata nguvu kila saa. Bwana ninakuhitaji kila saa, kila saa, unilinde kila saa. Rudia chorus. Kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji kila Tunakwenda kufungua maandiko yako matakatifu. Tunakiri ya kwamba baada ya dhambi kuingia hatuna uwezo wa kuelewa kama hutatujalia. Hivyo tunaomba Roho wako awe nasi. Tupatie uwezo wa kusikia na kulielewa neno. Tupatie uwezo wa kuliishi na kulitenda neno. Utukufu ni wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Shetani amejaribu kutumia mateso kama silaha yake ya kuwatoa watu katika mstari wa kimungu. Wakati kanisa linaibuka la awali, wakati linaanza kazi yake, Kristo aliliacha kanisa likiwa katika makundi au vizazi kadhaa, viko vizazi kadhaa kihistoria. Kanisa ambalo Kristo aliliacha likatambuliwa kama kanisa la mitume. Lilikuwa na changamoto ya kupambana na serikali ya Kirumi, serikali ambayo ililiona kanisa kama tishio kwa ustawi wake wa kiserikali. Lakini Ukristo ukaendelea kupanuka na kuongezeka. Mnakumbuka mchana tumeona kwa kadri Farao alivyowatesa ndivyo walivyokuwa wanaongezeka. Na wakati serikali ya Kirumi ilipokuwa inalitesa kanisa, ndipo kanisa lilikuwa linaongezeka zaidi. Wakiendelea kuwaua na kuwachinja, walikuwa wanaibuka. Shetani akabadilisha staili ya kupambana. Badala sasa ya serikali kuwa adui, serikali ya Kirumi ikawa ni rafiki wa kanisa. Kwa hiyo serikali ya Kirumi na kanisa vikaungana pamoja. Pakaibuka staili nyingine tena ya mateso, ambapo kanisa likipewa nguvu na serikali ya Kirumi likageuka na kuanza kuwatesa watu wake wenyewe. Pakaibuka kizazi kingine tena ambacho kinaitwa kizazi cha wana matengenezo. Hao wakaanza kupinga kwamba mbona kuna misingi tunaona mnatoka nje ya mstari, nao wakateswa. Nani asiyejua habari ya John Huss? Mtu ambaye alisimamia kweli mpaka mwisho, mtu ambaye alichomwa moto. Lakini kwa kujua hiki ambacho leo tunakitazama hapa, tukijiuliza Mungu yuko wapi wakati wa maumivu yetu? Mungu alikuwa wapi wakati John Huss anakamatwa, wakati John Huss anafungwa mikono yake? Wakatengeneza mawe marefu kabisa, wakaweka na mti katikati, wakamweka juu ya yale mawe, wakamfunga pamoja na mikono yake kwenye mti, nao wakaweka kuni za kutosha, wakaweka na mafuta, mavazi yake yakawekewa na mafuta pia, wakawasha. Wakati anaungua, badala ya kulia alikuwa anaimba. Rafiki yake Jerome alikuwa yuko pembeni akimtazama, amemkana, maana yeye alikuwa anaogopa kuchomwa kama yeye, akakana imani, yuko pale anatazama. Nikimwona Jerome akiwa anatazama namna ile, lakini kwa sababu ya woga akakana imani. Alivyotoka kwenye ile tukio, alipoona ya kwamba John Huss badala ya kupiga kelele kwa sababu moto unaunguza mwili wake, alikuwa anaimba, akatambua ya kwamba kuna nguvu ya ziada katikati ya mateso. Ndiyo, mwangalie mtu kama Stefano, anapigwa mawe. Wakati anapigwa mawe anasema Bwana wasamehe. Wakati anapigwa mawe yeye anaangalia mbingu, anasema nimeona mbingu zimefunuka, nimemuona Yesu huyu mnayemkataa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Wanavyoendelea kupiga mawe, badala ya kulalamika anasema Bwana, pokea roho yangu. Nataka nikwambie, anapoandika kitabu cha Waebrania, mwandishi ambaye mpaka sasa hivi hajulikani vizuri ni nani, wanatheolojia wanahisi huenda ni Paulo. Anapoandika sura ya 11 anawataja mashujaa wa imani, anawataja jinsi walivyokuwa na nguvu. Anapoandika sura ya 12 anasema na sisi Tukiwa tumezungukwa na wingu la mashahidi wengi namna hii, hakuna tatizo unalopitia ambalo hakuna shujaa wake. Haleluya, haleluya! Halipo. Kila ukiliangalia, ukiangalia kwenye Biblia utakuta kuna shujaa wake. Kila tatizo. Israeli wako Misri, hawakwenda ili kutawala, walipelekwa na njaa. Mungu anayejua mwishilio wetu. Wanatokea familia ya mzee Yakobo, wako wachache kwenye familia yao. Akaibuka mmoja anaitwa Yusufu, mwota ndoto. Kosa lake kubwa Yusufu, ambalo hata nawe pia usilifanye, kosa lake ilikuwa kila akiota alikuwa anasimulia. Leo nimeota. Umeota nini? Anasema jua na mwezi na nyota vinanisujudia. Hajawaambia wamsaidie kutafsiri, wanatafsiri wenyewe. Unamaanisha mama yako na mimi tutakusujudia we? Kakatulia kajamaa, baadaye kanasema, baba, na leo tena nimeota. Sasa umeota nini? Tulikuwa tunavuna, kila mmoja akafunga miganda yake ya ngano. Basi wakati tuko shambani, mganda wangu ukasimama, nikaona miganda yote ikainamia mganda wangu. We, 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 hizi ndoto zako hizi acha nazo. Ndugu zake walijua ina maana gani. Relax kidogo, tulia. Tulia kidogo, tuliza ubongo, nataka uelewe yuko umetulia kabisa. Ukiona shambulio lolote katika maisha yako, halishambulii ulicho nacho sasa, linashambulia hatima yako. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au adadavue kidogo. Amesemaje? Mgogoro sio hapa sasa hivi hapa. Shetani akikuona anatishika, anasema huyu jamaa huyu akisonga mbele kuna jambo linatokea hapa. Mnakumbuka story ya Musa? Walikuwepo watoto wengi sana, lakini target ilikuwa ni Musa. Wakati Yesu anazaliwa, walikuwepo watoto wa kiume wengi, target ilikuwa ni Yesu. Ndio target yake. Kwa wakati mwingine unaweza ukaona kuna mashambulio unapitia hapa sasa hivi hapa, wewe ukaanza kufikiria tu hapa. Na kati ya makosa ambayo tunafanya, Mungu atusaidie sana tusifanye makosa hayo tena. Tunaposhambuliwa huwa tunawaona watu badala ya kuona roho nyuma ya watu. Ukielewa hivyo hutapambana na binadamu, utapambana kiroho. Haleluya. Wanaibuka taratibu taratibu. Siku moja Yusufu anaondoka, anaambiwa na babake, wapelekee ndugu zako. Alipewa kanzu ilikuwa ina madoadoa. Kuna vitu vinatendeka kwenye maisha yetu, ni ujumbe wa kimungu juu ya hatima yetu, ila kwa vile macho yetu ya rohoni hayaoni, hatuwezi kuelewa maana yake. Alipokuwa anatengenezewa kanzu yenye madoadoa, huenda mzee alikuwa anairemba ili ipendeze, lakini ilikuwa na ujumbe wa kiroho. Maisha yako Yusufu yamejaa mambo yafuatayo. Kuna wakati utakuwa na weupe, kuna wakati utakuwa na madoadoa. Pastor, sijakuelewa unamaanisha nini? Vazi ni haki ya Kristo. Tuko sawa sawa? Vazi linaficha aibu ya mtu. Tuko sawa sawa? Ana vazi lakini lina madoadoa. Akiwa mdogo kabisa, mdogo, baba yake kwa njia ya kinabii alimuonyesha kuna siku utasingiziwa kesi sio yako. Hakuna kinachokupata kwenye maisha baba yako wa mbinguni hajui, hakipo. Umeandikwa. Mungu anasema wakati kitabu cha Isaya kipo kwenye makundi matatu. Kitabu cha Isaya mpaka wanatheolojia wanaanza kugombana kwamba huenda kimeandikwa na Isaya wawili. Huo ni mgogoro wa kwao, sisi tusiuingilie. Lakini kipo katika makundi matatu. Kuna wakati ambao ni kabla ya wamepelekwa utumwani, kuna kipindi cha utumwa, kuna baada ya utumwa. Unaposoma Isaya anaposema watulizeni watu wangu, asema Bwana watulizeni. Hilo ni andiko limeandikwa wakati wamechoka. Wanasema tuko utumwani, Bwana hatutoki hapa. Mungu anasema waambieni watu wangu watulie, maana kama ni adhabu wamebeba imetosha sasa.
Ninawatoa huko. Hakuna kitu kinatokea Mungu hajui. Walipodhani amewasahau, Mungu akawaambia, nenda Isaya, kawaambie mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anayenyonya, lakini mimi siwezi kuwasahau ninyi. Shida yetu ni kwamba tunadhani ukiwa na Mungu hutapitia changamoto. Mimi siamini hilo. Mimi naamini ukiwa na Mungu utapitia changamoto, lakini hazitakumaliza. Haleluya. Ndugu yao wanawapelekea chakula, wanamtazama kwa mbali kule, badala ya kuona chakula walicholetewa wanahitaji kuharibu hatima yake. Wanasema cha ndoto amekuja, ngoja sasa tumshughulikie ili tuone ndoto zake zitatimia kiasi gani. Sasa unanisikiliza hapa, acha msongo wa mawazo. Kama Bwana amekusudia jambo katika maisha yako, hakuna anayeweza kuliondoa. Wewe hoja yako ya msingi iwe tu kwamba mchana nimewaambieni, muulize Mungu, mimi nimezaliwa ili nini? Wanachukua wanamuingiza kwenye shimo, lakini mara ya kwanza ilikuwa wamuue. Anaibuka mtu anasema huyu ni ndugu yetu, damu yetu, tusiue, tumwache. Tufanyeje? Tumuuze. Wakamuuza kwa Waishmaelia. Waishmaelia ni ndugu zao. Wanamuuza, wanachukua lile joho, wanapaka damu, wanapaka damu. Tena wamechinja mwana kondoo, wamechinja mnyama, wanapaka damu, wanamrudishia baba yao, wanamwambia angalia, mnyama amemrarua. Nao pia hawakujua wanatenda tendo la kinabii ya kwamba ukiwa na damu ya Yesu, haijalishi uko gerezani, una ulinzi wa uhakika. Vazi lake wakaweka damu. Hawakujua wanaongelea mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huku wanajua tumemmaliza, anakwenda kuuzwa. Mungu anaangalia kila kitu, ana monitor. Mungu ana monitor kila kitu. Mungu ana monitor. Usitishiwe na gredi zako ziko chini. Mungu ana monitor maisha yako. Anaenda kuuzwa. Malaika anaenda tu kule kwa mzee mmoja, anamwambia wewe umetumwa na mzee Potifa kwamba ukanunue mfanyakazi, na hajui anaongea na malaika. Kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho kinasema malaika watatokea katika maumbo ya kibinadamu. Haleluya. Yasema mzee, kuna kijana hapo, mimi ndio nilikuwa nakagua watumwa wanaoingia humu ndani. Nimekagua, kuna kijana mmoja nimemshika hapo, anafaa sana kulima mboga. Nitakuonyesha mzee, tunaheshimiana, nitakuonyesha, njoo njoo. Anapofika anamtazama, anakuta ni Yusufu. Hata hamjui ni Yusufu, anasema wewe ndio nakuhitaji. Anatoka pale, mtoto aliyetokea familia ya kwao, baba yake anampenda, leo hii anafanya kazi ya utumwa. Nataka nikuambie unanisikiliza hapa, kuna wakati unafanya kazi sio wito ulioitwa na Mungu, sio kazi ambayo Mungu amekusudia uifanye, lakini hiyo kazi unayofanya ni hatua kuelekea hatima yako. Usije ukaidharau. Yesu hakuitwa kuwa kapenta, ila alifanya kazi ya kutengeneza viti. Ni tukio la muda ili aelekee. Anaingia kwenye nyumba ya Potifa, akikanyaga pale, baraka zinaandamana na yeye. Nataka nikuambie, Mungu akiwa ndani ya mtu, mpaka watu wanaomzunguka wanabarikiwa. Nyumba ya Potifa ikabarikiwa kwa sababu ya Yusufu, lakini kumbuka baba yake alimpa joho, kanzu yenye madoadoa. Anapata kashifa ngumu sana ya kubaka mke wa bosi wake. Lakini unaweza ukatazama, pastor, mbona Mungu anaruhusu wakati mwingine tuchafuliwe? Nataka nikwambie, ukiona Mungu ameruhusu jambo kwenye maisha yako, usilalamike, muulize unahitaji nijifunze nini? Haleluya. Bado hujanielewa. Wakati mwingine Mungu anapohitaji akufikishe mahala fulani, kuna vitu anaviona maishani mwako havijakaa sawa, ila wewe huwezi kujiona. Kuna uwezekano mkubwa bado kuna hali ya kiburi ndani yako, ila huwezi kuona. Kuna hali ya ubinafsi bado ndani yako, ila huwezi kujiona. Mungu anasema sijabadilisha mpango wangu wa kumfikisha pale juu, ila nitatumia maumivu kumtakasa ili aweze kufaa. Pastor, bado mimi sijakuelewa hapo, maumivu ya namna gani? Wewe si ujiulize, ni kosa la ubakaji na umembaka mke wa mwanajeshi. Unatarajia nini hapo? Tena sio mwanajeshi wa kawaida, Alikuwa ni mkuu wa majeshi. Sasa unauona mkono wa Mungu wapi hapa? Angalia mkono wa Mungu jinsi ulivyo. Kosa la Yusufu ilikuwa kuuawa. Si ndio hivyo jamani? Straight ilikuwa ni kifo. Lakini Mungu anaingilia kati pap. Asema hapana. Ni hisia zangu, sijasoma popote. Hizi ni hisia zangu. Potifa alijua ya kwamba nyumba yake ilibarikiwa kwa ajili ya Yusufu. Kwa hiyo hata kama kuna kosa amefanya ambalo kikweli hakufanya, anachukua ule utu kwamba hata kama jamaa amenikosea, lakini mbona tangu akanyage kwangu ng'ombe wanazaa mapacha. Huyu msimuue, mfunge. Hey, mtoto wa Mungu nisikilize hapa. Haijalishi mahali ulipo, usimwache Yesu hata kama umeshuka. Najua walikuweka vizuri kule ofisini ukawa sawa, lakini sasa hivi wamekufanya kuwa mkusanyaji tu wa mafaili. Unaanza kusononeka na elimu yangu yote inakusanya mafaili. Relax. Maadamu uko na Yesu yatosha. Mshahara ni nini bila Yesu? Cheo ni nini bila Yesu? Hakina faida yoyote. Yuko hapo tu ametulia jamaa. Amefungwa. Kule kule Roho wa Mungu hajamtoka. Yuko naye. Jamaa anaota ndoto. Relax. Anaota ndoto. Anapoota ndoto anauliza hivi maana yake ni nini? Mnakumbuka yule mwingine alikuwa ameota ndoto kwamba alikuwa anakamua juisi. Eh? Akaambiwa wewe utarudi. Yule mwingine akaota amebeba mikate, mikate imefanya nini? Akaambia ndugu yangu wewe maana yake kichwa kinaondoka. Kichwa kinaenda. Sasa unisikilize hapa, kuna kitu nataka ukibebe vizuri kitakusaidia kwenye maisha yako. Urelax kabisa ili akili yako ibebe sawa sawa. Namba moja, muone Yusufu alivyo na uwezo mkubwa wa kiakili hapa. Anajua kutumia fursa vizuri kabisa. Niwaulizeni swali. Yusufu alimpa ujumbe gani yule ambaye ndege wamedonoa chakula kwenye kichwa? Alimpa ujumbe gani? Naongea na watu nao na binadamu. Alimpa ujumbe wa kutuma popote? Kwa wafu huwa hatutumagi ujumbe. Kwa sababu yule ameota kwamba inadonolewa. Wangapi wamenielewa? Wangapi wanasema pastor unatuacha hapo, hebu punguza speed ili niweke vizuri. Haya. Wa kwanza ameota anakamua juice, akaambiwa wewe baada ya muda utarudi kwenye kiti chako, kazi yako ya juice inarudi. Wa pili ameota mkate unadonolewa, akaambiwa wewe unakufa. Kwa hiyo wote wanaondoka gerezani, lakini Yusufu anatuma ujumbe kwa huyu huyu ambaye ameambiwa atachinjwa. Yusufu ana story naye. Hujanielewa? Jua kutumia fursa. Sio kila mtu atakusaidia kwenye maisha yako. Elewa nani wa kukusaidia. Kuna marafiki zako hata wewe unawajua, tangu mwanze urafiki hamna chochote, mnapiga tu umbea. Mkija kanisani mna kona yenu, mnakaa, mnaijua nyewe wenyewe, mnapeana signal za kuangalia mavazi ya watu ambao hawajamechisha. Mkitoka hapo sasa ya chakula tuonane pale kwenye kona ya kanisa jipya, ndio mnakutania pale. Umemwona nani leo? Kiatu. Hamna faida yoyote, hakupi dili ya maisha, hamna chochote. Ngoja nikwambie namna ya kujua marafiki ambao wanakudrain energy, wanakukamua ili ukae mbali mapema. Sio kwamba ni watu wabaya, ila energy yako na ya kwao havipelekani. Lazima ujue una energy wewe umepewa na Mungu. Mmoja ya dalili ya kujua kabisa huyu kwenye maisha yangu ananikausha, mkikutana, mkipiga story mpaka mkimaliza, baada ya hapo unajisikia umechoka. Hana maneno ya neema, ni matatizo. Alafu kuna wale marafiki ni aliwata, ni wa kupiga watu vibomu. Wao ni ma-expert. Mkikutana lazima kuchomoe hata buku, piga ua, hakuachi. Na wana mikakati. Hey. Anakuambia kuna dili.
Walivyoniambia wale watu sasa, ukiwa na kama laki, ukiwapa, ukizungusha mpe utaelewa. Na wanajua kujieleza nao vizuri kabisa. Mnakumbuka stori moja Yesu aliongea habari ya kadhi ambaye alikuwa ni dhalimu. Yule bwana no, ilikuwa ni karani ambaye ameiba vitu vya bosi wake akafukuzwa. Ile jamaa lina akili likasema, nafukuzwa kazi Likatafuta wadeni wote wa bosi wake, akasema njoo njoo njoo. Unadaiwa gunia ngapi? Jamaa likisema 20, anasema andika 5. We, madebe mangapi ya mafuta unadaiwa? Anasema 15, andika 3. Mimi ndio na saini hati ya mwisho. Wewe unadaiwa kiasi gani? Anasema kilo 50, andika 7. Nimekutetea. Anakuja kwa huyu tena. Umeona jinsi nilivyokutendea bwana? Safari njema. Baada ya siku 3 jamaa likafukuzwa kazi. Huyu mtu aliyekuambia ufute yale magunia 100 ukaandika 10, unaacha kumsaidia? Jamaa lilivyotoka lina watu wa kusaidia kibao. Akienda kwa huyu jamaa na buku 20, akienda kwa huyu 5, akienda kwa huyu, maisha yakaenda. Yesu anasema hivi, jifanyieni marafiki kwa mali ya udhalimu. Hana maana kwamba ukadhulumu, lakini ndipo akasema wana wa giza katika ufalme wao wamekuwa na akili kuliko wana wa nani? Tatizo lenu ni hili. Unadhani kwamba tunaposema pendaneni, Biblia ikisema pendaneni, imesema muwe marafiki na kila mtu. Hakuna kupendana na kuwa na urafiki ni vitu viwili tofauti. Mpende kila mtu, lakini kuwa na mipaka. Tutaishia hapa, kwa sababu nikitazama unani drain energy. Yusufu yuko smart. Huyu mmoja alivyo anasema, huyu jamaa anaenda kuchinjwa. Huyu wa kuchinjwa hawezi kunisaidia chochote, sitoki hapa. Akambana huyu mwingine akasema, bwana wewe si unaenda bwana? Unikumbuke. Ukifika kule unikumbuke. Anafika kule kweli anamkumbuka, lakini wakati ameshamsahau. Anamkumbuka akiwa amefanya nini? Amesahau kabisa. Baadaye ndio mfalme anahangaika, jamani kuna ndoto, kuna ndoto, kuna ndoto. Jamaa tu anaibuka anasema, kuna jamaa mmoja tuko naye, alichoniambia kilikuja kutokea exactly vile vile. Ninaamini ukiwa naye huyu ataleta majibu. Yuko wapi? Anasema yuko gerezani. Mlete. Jamaa akaletwa huyo speed. Yuko pale ana nguo za kifungwa zimeandikwa condemned. Yuko tu hapo, wewe niambie nimeota ndoto hii na hii. Anaitafsiri kwa moyo mnyenyekevu kabisa. Hajipendekezi mwenyewe, anasema basi mfalme na atafute watu, mtu mwenye hekima ambaye atakusanya vyakula wakati wa miaka 7 ya shibe, ili vikatumike wakati wa miaka 7 ya njaa. Ndipo nikazalisha mimi mwenyewe tu kanuni yangu ya maisha ambayo nafundisha watu siku zote, inaitwa 7-7. Nimegundua maisha ya watu yanazungukwa na hii kanuni ya 7-7. Kanuni ya 7-7 inasema kwenye maisha yako kuna wakati Mungu anaachilia mibaraka, utapata vitu vya kutosha, ila usidhani vitadumu siku zote. Kuna miaka mingine 7 ya njaa. Usije ukaanza kumlilia Mungu wakati wa miaka 7 ya njaa, wakati alikupa miaka 7 ya shibe. Ni wewe utumie akili yako kukusanya kwa ajili ya miaka 7 ya shibe. Ikae miaka 7 ya njaa, una kila kitu. Pastor, sijakuelewa. Wewe unayenisikiliza hapa, hakuna akili yoyote kuchukua mahela yako mengi na kuyaweka tu hapo yakae kwenye benki tu yanatulia, fixed deposit. Yapo tu hapo. Unajisikia kisaikolojia, nina milioni 40 ziko kwenye benki, fixed deposit. Hiyo tunaita kwamba ni kwamba tu kisaikolojia unajiona ni tajiri, lakini we ni maskini mwenye milioni 40. Kwa hiyo mchungaji, tufanyeje? Mimi sijui staili yako, lakini kwa mtu aliyechukua ardhi ya milioni 10 ikakaa miaka 3 anaweza kuuza milioni 30. Ametengeneza faida milioni 10 kwa mwaka, miaka 7. Haleluya. Nimetoa tu mfano hapo, miaka 7. Tumia akili kwenye maisha yako, nisikilize vizuri. Kuwa na kitu kinaitwa mtaji rasilimali watu. Huo umekaaje?
Hata kama umefanikiwa kiasi gani, usidharau mtu yeyote. Unayemuona mfagiaji leo ni bosi kesho. Nadhani sikumbuki ni nchi gani, lakini wanaoangalia angalia huenda wakakumbuka. Nadhani kama sio Liberia ni Sierra Leone, ambapo vice president wake alikuwa ni house girl. Makamu wa rais alikuwa house girl. Yule baba sasa ambaye huenda alimnyanyasa yule dada pale nyumbani ndiye amekuwa makamu. Mungu anaficha vitu kabisa kabisa. Wewe kule kazini kwako, kila unayemuona kwenye biashara yako, salimia watu kwa jinsi utakavyoweza. Najua huwezi kuridhisha kila mtu. Hiyo ikae kwenye ubongo wako. Kiumbe kinachoitwa mtu hakiridhiki, hata Mungu mwenyewe yani hawezi kuridhisha. Mungu mwenyewe ameshindwa, sembuse wewe. Wewe cha msingi ni kuangalia ninachokifanya ni haki mbele za Mungu, tenda neema yote. Lakini mafanikio yetu katika lolote yatufundishe ya kwamba tumepewa ili tutumike. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio kazi moja. Hey, kabla tujafunga, sikia hii. Kama unaombea chochote kwenye maisha yako, badilisha staili ya kuomba. Maombi mengi hayajibiwi, hasa yanayohusu maendeleo, kwa sababu yamejawa na ubinafsi. Mungu nisaidie. Baba nisaidie nipande cheo. Wameninyanyasa vya kutosha, watakoma Baba. Upati. Hupati. Mimi kwa uzoefu wangu mdogo sijaona mtu yeyote aliyemwomba Mungu kwa dhati apatiwe kitu akiwa na nia ya kwamba kile kitu kiwe faida kwa jamii, sijaona aliyenyimwa. Yaani chochote utakachomwomba Mungu ili kiwe faida kwa watu, Mungu atakupa. Ndio sababu nasema kabla, kwa mfano umeamua kufunga siku 3, unaombea project zako, unaombea jambo lako, siku ya kwanza ya mfungo wako usiombe chochote katika vitu unavyotaka. Siku ya kwanza omba utakaso wa nia. Haleluya. Omba utakaso wa nini? Nia. Ndio cha kwanza kabisa. Mwambie Mungu, kama kuna kitu ndani yangu ambacho ukikitazama kabisa, ninaomba hii biashara uweze kuinua, lakini ndani yangu kuna ubinafsi, nisafishe kabisa kabisa. Na atakusafisha. Mungu hawezi kumpa mtu kitu kabla hajamwandaa kukitumia. Haleluya. Mpaka moyoni safi, siwezi kuyafahamu mambo mazuri ya mbingu, mambo mazuri ya mbingu. Ishia hapo. Yusufu asingelitakaswa, asingeliweza kusamehe. Cheo kimepanda, ndugu zake wanakuja sasa. Ingekuwa ni wewe, unakuta kaka yako kabisa ndiye alikuwa anakunyanyasa ukiwa mdogo. Hata na wewe ni shahidi, unajua mkiwa wadogo mambo ya udogoni yanavyokuwa. Kuna wale walikuwa kunanyanyasa kabisa, na kuna mpaka wazazi, kuna saa walikuwa wanakuambia wewe hutafika kwenye maisha, sasa umefika. Akawatazama wale jamaa, sasa hawa ndio hawa, Reuben ndio huyu. Tena kuna kiherehere kingine kiko hapa ndo kilikuwa kinachangia siku ile kwamba mimi nichinjwe hiki, watakoma. Yeye badala ya kusema watakoma, anamkumbuka mdogo wake Benjamin. Anauliza, mko wangapi kwenu? Wanataja. Mdogo wenu yuko wapi? Wanataja. Anawajazia, wanaondoka. Wanarudi tena baadaye, anakuja kuwapokea. Na ili tu asiende direct, Yusufu alikuwa na intelligence moja tunaita emotional intelligence. Wale vijana wote ambao mnajua lugha ya Kimombo, nendeni mkanunue kitabu hiki cha emotional intelligence. Ina nguvu kuliko IQ.
Unaweza ukawa na IQ nzuri lakini emotionally kama hauko vizuri bure. Yusufu alikuwa nayo. Anatamani ya jamaa ajifunue kwao, mwisho akasema, akamwambia yule mfanyakazi, kikombe changu hiki hapa, weka ndani ya Benjamin, huyu ni ndugu yangu tumbo moja, ila sana namrudishaje ili tubaki naye? Weka, weka, weka. Wakati wametoka tunasema wafuateni haraka sana, waambieni mmechukua kikombe cha kuagulia, cha uaguzi, kinaitwa hivyo, kikombe cha uaguzi. Yaani hicho kikombe ndio mzee anapigia ramli zake. Ni kosa la jinai kuchukua uganga wa Misri. Mmechukua. Hakuna kitu kabisa, wanaamini hakuna. Sema tupekue. Pekua kwa Benjamin, chap, inaonekana. Sema huyu atabaki. Inabidi jamaa warudi wakamwambia yule mkubwa wao, anasema sikiliza nikwambie mzee, huyu mdogo kwa kweli asibaki. Tuna ndugu yetu mwingine ambaye alikuwa ni kipenzi cha baba, aliuawa na wanyama wakali. Kuna waongo walioenda shule, ingekuwa wanapewa cheti wangepewa cheti. Asema sasa huyu naye akibaki, yule mzee atahuzunika sana. Yusufu akaguswa na yale maneno, akaumia sana, akajitenga mbali na Wamisri. Hisia kali kamshika, akakumbuka walivyomnyanyasa akiwa mdogo, akakumbuka walivyomtesa, akaanza kulia. Alipolia ndipo mwisho anawaambia mimi ndiye. Majamaa kilio ya kwanza wanadhani kile kilio analipiza kisasi, ni hasira. Mwisho anauliza baba anaendeleaje? Huku Rubeni magoti yanagongana, hapa nimekwisha. Jamaa anafanya mpango wote, wanarudishwa, wanakuja mpaka Misri. Yusufu analia. Nimesoma story ya Yusufu akiongea na Farao. Kuna maneno aliyatumia anagusa moyo sana. Ukiyasoma unamkuta ni mzee ambaye anajutia maisha yake ya ujanani, anajuta kabisa. Wakati ana miaka 100 na kitu anatembea, Farao anampokea, wewe ndiye unayemzaa Yusufu baba yake, njoo kae hapa. Wanaanza kuongea na Farao, ndipo anamwambia Farao maneno haya, anasema umri wangu umeenda, lakini maisha yangu yamejaa shida. Hata katika miaka yangu hii sio kama wazee wangu walivyoishi. Yaani mtu ana miaka 100 na anasema eti sio kama wazee wake. Mimi nimewaambia, ikatokea Yesu akachelewa miaka 100, utakuta watu wanazeeka na miaka 30. Yaani miaka 30 amezeeka mpaka mnaenda kutazama. Jamani, kuna mzee huko ameishi bwana miaka mingapi? 30, tukamuone, twende tukamuone. 30. Sasa jamani, kwani Adamu aliishi miaka mingapi? 900. Kwa hiyo kwao mkisema huyu kijana tumtafutie mke, ana miaka 70. Yaani mwenye miaka 70 anasema jamani, sasa tukimwangalia sasa tumtafutie mke. Sisi wa miaka 70 utajiuliza kwa nini Yakobo anasema haikuwa kama wazee wangu. Nimemsoma yule bwana Yakobo, pamoja na baraka alizobeba, maisha yake yalijaa msongo mkubwa sana. Yule baba nimemtazama, sijawahi kumuona siku moja akiwa ametulia hivi akisema ngoja nile kidogo. Ujanani tu anamkimbia ndugu yake. Si mnajua hiyo eh? Anaenda kuishi kwa mjomba. Anadhulumiwa na mjomba. Hakuna kitu kinachouma kama kudhulumiwa na ndugu. Anakaa kidogo, anapambana, anapambana tena, inabidi aoe mke wa ngapi? Wa pili. Anapooa mke wa pili, kuna ugomvi tena wa kusuluhisha kesi za mitala. Kila siku ni kesi. Leo umeenda kulala kule, mbona unapendelea upande ule, umekaa sana kule, uje na huku kwangu tena nako ukae. Anarudi huku anakaa, moyo wake kweli uko kwa yule wa pili, hauko hapa. Anapambana, vitoto vikazaliwa, ana kesi tena ya kusuluhisha watoto wake, wanagombana. Mara akija huku kinaanza kulia, wewe wewe wewe, nini kimetokea? Amenipiga jiwe.
Akisema alale tena, mama anakuja. Najua anataka uwe mwanangu, najua. Maisha yana tabu. Akaenda sehemu kidogo, maisha yakawa na nafuu, akaanza kula kula kidogo. Ile tu ametulia, pap, binti yake Dina akabakwa. Mzee watu mpaka akisema nina msongo, ana msongo kweli. Ile anawaza, jamani, mmenibakia binti yangu tena, sema yeye. Anauliza nini kimetokea? Sema sio hivyo tu, Simeoni na Lawi kaka zake wameenda. Wamefanyaje? Wakawahi kule kwa wale majamaa, maana wanajua binti yao mdogo wao anapendwa. Akamuuliza yule shemeji yao, wewe mbona umembaka dada yetu? Akasema mimi nataka nimuoe, mimi sio mharibifu. Akasema sasa sisi tuna mila yetu, lazima wanaume watahiriwe na sio wewe peke yako, wote. Akasema, kama ni kwa ajili ya kumuoa binti yenu mimi niko tayari. Nani daktari hapa? Simeoni anawahi, mimi ndio mtaalamu. Kesho wanakwenda wanatahiri kijiji kizima. Hata jamaa hawashtuki, mbona kama ni mtego huu? Wamemaliza, wanajua sasa hawana nguvu ya kupigana hata kidogo. Wakawaua. Mzee Yakobo wakati anasimuliwa habari ya kubakwa binti yake, hajatulia, anakuta mtu anakuja anakimbia na hema. Mzee vipi? Sema Simeoni na Lawi wamefanya nini tena hawa watoto? Wameua watu. Ai! Akasema njoni, njoni, njoni. Yakobo anaongea maneno, anasema mtanifanya ninuke katika nchi, maana sitakaribishwa popote. Mungu atusaidie sana. Ninamuomba Mungu akusaidie. Hata kama umepitia msongo kiasi gani, Mungu aondoe hiyo sumu katika mwili wako, uishi maisha yenye amani na furaha. Kabla hatujaomba, ndugu zangu, niwaambieni, kuna saa hii ni therapy ambayo unaweza ukaitumika kusaidia sana. Kuna wakati hata ukimsimulia mtu changamoto zako hata kuelewa. Jamani, si ndio hivyo jamani, eh? Zaidi sana kuna wale ambao wana tabia mbaya ambao siipendi. Unamsimulia jambo lako na akwambia, dogo hilo. Kuna watu wamepitia. Hao katabia mimi sikapendi. Ni dogo. Mwenzio anatoa machozi unasema hilo ni dogo. Hapana. Sasa nikupe hii siri kusaidia. Jifungie chumbani kwako, pap. Chukua kiti, kiweke hapo. Piga magoti. Muone Yesu akiwa amekaa kwenye kile kiti kwa imani. Msimulie stori zako zote. Hapo ndio sehemu ya kutua mzigo. Piga stori na yeye. Mwambie Yesu, wamenitesa. Kuna rafiki nilimkopesha hela, amenipiga baba. Nikipiga simu hapokei. Msimulie mateso yako yote. Hakikisha uko peke yako. Binadamu hawa wenye mihemko, kila dakika homoni zinabadilika kwenye mwili, kila dakika homoni zinabadilika, kila dakika homoni zinabadilika. Hawa ndio unawasimulia mambo yako. Kuna siku atakutana na mwenzake naye ampigishe story ikolee. Furaha. Hujanielewa. Hudhuria ibada ambayo una rafiki yako anayejua siri zako zote, alafu mkute pale mbele wakati wa shuhuda ameshika maiki. Na ukute anaanza na maneno haya: ndugu zangu, kwa kweli kabla sijampokea Yesu maisha yalikuwa ovyo kabisa, na kuna watu humu tulikuwa nao. Anaelekea wapi huyu? Wengine wako hapa. Mungu atusaidie sana. Umechoka je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, unayalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee, mwambie Manne usije ukayasahau kwenye maisha yako ambayo yamesemwa pale. Mungu akasema nimeyaona mateso ya watu wangu. Mungu anaona unachokipitia. Mungu akasema nimesikia kilio chako. Kwa hiyo nimeona, nimesikia na yajua, nimeshuka. Haleluya. Chochote unachokipitia Mungu anaona, Mungu anasikia, na Mungu anashuka kwa njia ya Roho Mtakatifu. Wito wangu jioni ya leo ni mmoja tu. Kama ulidhani ya kwamba umeachwa ukaenda mbali, rudi, maana hujaachwa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Fumba macho yako. Fumba macho yako. Wakati watu wote wamefumba macho, inawezekana upo katikati yetu unasema, mchungaji, katika wito ambao nausikia Yesu akiniita jioni ya leo ni wito wa kumpokea Yesu kwa njia ya ubatizo. Tutakuwa na ubatizo katika makambi haya. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Wakati watu wote wamefumba macho, wewe nyosha mkono wako. Unasema, mchungaji, nahitaji kubatizwa katika makambi haya. Nyosha mkono wako, tutakubatiza, tutakubatiza. Asante sana. Mungu akubariki. Nyosha mkono wako. Asante, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nyosha mkono wako popote ulipo. Nyosha mkono. Nyosha mkono popote ulipo. Unasema nahitaji kubatizwa kwenye makambi haya. Nyosha mkono wako kule. Asante sana. Asante sana, nimewaona. Kule kwenye hema nimewaona. Baba, katika jina la Yesu, mikono hii iliyonyooshwa ikutane na mkono usioonekana, ukawashike na kuwapa nguvu mpya ya ushindi wa dhambi. Kabla hawajabatizwa katika maji, wabatizwe kwa Roho Mtakatifu. Shusha mkono wako. Mfalme wa amani, umeona, umesikia na unashuka. Na kuomba ukashuke kwa ajili ya mama yule kwenye ndoa yake. Na kuomba ukashuke kwa ajili ya baba yule katika ndoa yake. Naomba ukashuke kwa ajili ya mtoto wako anayelia akiwa na changamoto za ugonjwa. Shuka kwa ajili yake. Tunajua kwamba uwepo wako kwa njia ya Roho Mtakatifu ndio kushuka kwako huko. Lakini miili yetu kwa sababu ya msongo wa mawazo imejaa sumu, imejaa magonjwa kama matokeo ya maumivu. Yakobo anasema miaka yangu hii sio kama wazee wangu. Nami nakuomba Mfalme wa amani, yeyote katika watoto wako aliyepitia changamoto ya msongo wa mawazo, hata afya yake ya akili ikatikisika kwa sababu ya maumivu ya kihisia, mponye jioni ya leo. Kuna mtu yuko hapa magonjwa yamemwandama kwa sababu ya msongo wa mawazo. Hatuna pa kupeleka misongo yetu, tumeleta kwako. Ninakusihi kila ambaye anaondoka jioni ya leo aondoke akiwa ameondolewa mzigo wake na amani ikatawale. Ponya magonjwa ya watoto wako ya kiroho na ya kimwili. Wabariki wanapotoka, wabariki wanapoingia. Tulete tena kesho tukaisikie sauti yako. Asante Mfalme wa amani, maana unakwenda kutenda kuliko tulivyotamka na kuomba, kwa vile tumeomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana awabariki sana.